Tunakuanga wadosi hadi babangu alinibuyia simu. Nakwambianga mimi nakuanga mkubwa. Na wewe hutaki kusikia. Wewe simu yako iko?
Mi yangu nilikujanga nayo Mwalimu Juma akapasua.
Akapasua?
Sidra. Hebu kwanza cheki rada kama kuna mtu anaangalia.
Hey, mimi hebu angalia huko, hebu angalia huko. Unajua ticha mjinga huyu Mwalimu Juma anaweza kuja saa hii.
Muone yuko.
Eh, na unajua nini? Niko na magame mingi.
Iko na DLS?
Eh, hadi niko na Messi, niko na Olise, niko na Ronaldo.
Hebu weka tuone.
Eh, sasa ni saa ya class kwanza. Tukifika class, kati cha atakuwa tunaweza cheza nao game. Na umeona venye Mwalimu Juma la amejivaa?
Eh, amevaa aje?
Eh, anakaa mtu ameenda kuchunga dogi ama mbuzi. Hujaona huku juu amedungi.
Oh, nimemwona ati amevaa sweatpant na shati na tai.
Eh, hiyo. Anakaa mtu ameenda kuchunga dogi.
Kai, kumbe ni yeye.
Ni yeye, kwani wewe huwezi mjua na hiyo tai yake moja?
Si nilimuona alikuwa amekaa pale.
Unaona hiyo tai? Ni mimi nilimkopeshanga.
He, mbona nakopesha? Kwani amesota aje?
Eh, kaingekuwa mimi sasa hiyo tisha angekuwa shule. Angekuwa shule. Lakini sasa unaona hii tenje? Tukienda kumwambia tunafaa tuende tumwambie aache kuvaa hivi. Hadi kama ni class teacher wetu, aache madharau.
Si ndio anachoma?
Anatuchomea betu walai.
Walai.
Sasa wakiita ati walimu wa grades.
Unajua hadi principal anaweza mfuta kazi akimwona vile amevaa. Tena tumwambie.
Tuende saa hii.
Si twende.
Acha niweke hii simu. Sasa sijui nitaweka wapi.
Eka hapa, eka tu hapa.
Hapa naweza ona, huoni hii kitu iwezi toshea hapa.
Hapo ionekani sana.
Iwezi onekana. Sasa tunatembea tukikuwa hivi.
Eh, yes. Si twende basi.
Saa tuende.
He, huyo ni mwalimu mwenyewe.
Kai.
We, wewe ndio utaanza kuongea.
Kuongea?
Eh, sio ndio utamwambia.
Hapana. Mimi siwezi.
We, wewe ndio unamwambia.
Siuanze tu.
We anza, wewe ndo mkubwa.
Eh, ukubwa imata.
Uko grade 8, mimi niko 5. Sasa sio ndo mkubwa ndo nafaa kuanza.
Anza hadi ndio huyo. So unajua anaweza tushuku.
Unachununa na tuangalia wewe.
Anatushuku. Enda tu.
Wewe anza.
Tuende.
Wewe anza.
Tuende. Si mimi naongea tu kidogo alafu unamalizia.
Sawa.
Sawa, tuende. Mwalimu, habari?
Mzuri. Kipara.
Yeah.
Why are you outside?
Oh.
Why are you roaming outside na wenzao wanafanya kazi kwa darasa?
I was going kwa choo nifanye mambo kadogo nirudi kwa class.
Na wewe. Songa hapa karibu. Wewe songa hapa karibu. Wewe ndio unaitwa nani?
Charles.
Charles. Uko grade?
5.
Grade 5. Uko grade?
Niko grade 8.
Sasa wewe ni nani amekwambia usimame kusimama huko? Wewe uko grade 5. Unatembea tena mtu wa grade 8.
Si rafiki.
Ah, huyu ni kazini yangu.
Wacha kierere.
Eh.
Wacha kierere.
Cha sorry.
Wewe kazi yako ni kutembea tembea tu kwa compound, eh? Wewe siku hizi wewe ni kuku ya shule, si ndio? Umekuwa umbwa.
Ah ah. Cha nilikuwa naenda toilet.
Toilet unatokea huku na darasa yenu ndio hii hapa. Na toilet ziko hapo za boys.
Mwalimu, tulikuwa tunakuambia ule ume nini luku huku juu, lakini sasa uko na unakaa mtu ameenda kuchunga dogi.
Eh?
Eh, uko hiyo ni kweli.
Ati?
Tunasema kutoka huu hapa kupanda juu umevaa vizuri, lakini huku chini
Lakini
Eh.
umetukosea sasa.
Sasa we Kipara, mnaniambia kama nani? Eh?
Kama student.
Sasa students mnapata wapi hiyo nguvu ya kuniambia mimi jinsi ya kuvaa? Eh?
Sasa tuliona tuna correct.
Sha. Tisha, unaona last year kuna tisha alijivaa hivi sasa
Ah, usiniambie la mambo ya last year mwalimu alivaa hivi. Khekupole, wacha nikwambie. Nyinyi wanafunzi wawili ni kama mmeanza kunidharau kwa hii shule. Eh? Mpaka my dressing code, eh?
Hapana.
You want to choose for me how I'm supposed to dress.
Ah ah.
Eh?
Lakini ufaa uvae hivi.
So ukifutwa kazi,
Kama hiyo kuchunguza mnanichunguza mimi, mngekuwa mnachunguza papers, mngekuwa mnapita sana mtihani. Kama hivyo ndio ungekuwa unachunguza chemistry, ungekuwa unapata 90. Eh?
Tisha, si last nilipata 86.
Wacha kuniambia. 86 ya wapi?
Na hata shamirisho kipozi, mwalimu wa Kiswahili ananiambia shamirisho kipozi wewe hujui. Yambwa tenzi.
Mimi nilipata yote.
Yambwa tendwa, yambwa tendewa, wewe hujui.
Mimi nilipata yote.
Najua.
Eh?
Najua. We mode, acha nikushow hivi. Kesho ukikaa usivae hizi matoja hivi.
Oh, we kipara. Usifanye nikutandike kofi vibaya sana mpaka upasuke. Wacha nikwambie. Wewe huwezi niambia mimi vile navaa. Are you getting me? Wenzenu wa kwa darasa toka muende kwa darasa. Na hii nini? Hii ni kuja hapa tuone.
Hii ni switi.
Hebu tuone hii. Wewe umebeba simu shuleni. Hebu tuone. Leta hiyo simu, leta hiyo simu.
Mwalimu,
Yes, simu.
Bring that phone. Bring that phone.
hiyo sio simu, hii ni cover ya simu.
Nakwambia leta hiyo cover ya simu nione.
Hey.
Leta nione.
Babangu
Leta tuone. Wewe uko na simu shuleni, si ndio?
Sasa una shida yako eh.
Nyamaza kelele. Wewe ulipata wapi nguvu ya kuja na simu shule? Eh?
Babangu alinipea nipeleke kwa chaja. Sasa huku rafiki yangu alikuwa kwa pikipiki na ilikuwa late. Na nilikuwa nafaa nipeleke kwa chaja kwa mama Vero. Sasa nikasema siwezi enda, nitapeleka.
Ona, usi explain. Mimi sio mjinga. Sawa sawa. Hii stage pia mimi nilipitia. I was once a student like you. Eh? Nyinyi mmeanza kubeba shule simu shuleni, si ndio?
Hapana.
Hapana.
Ilikuwa tu kibahati mbaya. Kaige kwa huyo akakuwa pikipiki.
Na unatumia Samsung. Hii ni simu ya nani?
Hiyo ni simu ya babangu.
Uko sure hii ni simu ya baba yako?
Eh.
Eh.
Simu ya baba yako umejiweka kwa wallpaper. Eh? Baba yako anaweza weka wewe kwa wallpaper.
Si ndo?
Eh.
Awache kujiweka yeye.
Eh, ananiekanga.
Haya, unasema hii simu ulikuwa unapeleka wapi?
Nilikuwa napelekanga, nilifaa nipeleke kwa chaja kwa mama Vero.
Kwa charger na simu iko 98%. Eh? Simu yenye iko 98% unapeleka kwa charger.
Niliambiwa nipeleke hizo hiyo moto ijae.
Wewe, hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, funge mdomo yako. Funge mdomo yako kipara. We, nenda nilete mawe. Unaona hiyo mawe naona hapo? Leta mawe mbili hapo. Napasua hii simu. Napasua hii simu.
Cha sorry. Cha sorry, cha sorry, usipasue, ni simu ni ya babangu.
Simu ya baba yako amekuruhusu kuja na simu shuleni?
Alinipea nipeleke kwa chaja, mimi kibahati tu mbaya huyu kijana akaniita nipeleke.
Wacha nikwambie. Kipara, unajua umeanza kuwa mjanja kwa hii shule. Eh? Juzi niliwapata kwa toilet. Nyinyi mlikuwa mnavuta bangi.
Haikukuwa mimi.
Au wenzako wakatoroka wakasniki ukabaki peke yako, ukasema wewe hauko kwa hiyo plan. Na niliangalia macho yako ilikuwa red.
Ndio hii. Ndio hiyo mawe.
Leta mawe mengine, leta mawe mengine naekelea simu alafu napasua. Leta mawe mengine ya kupasua hii simu. Ni wajinga sana.
Cha kweli usipasue, cha usipasue.
We, ndakutandika.
Cha please usipasue, usipasue.
Hata nomino peke yake hujui. Nomino hujui.
Cha mimi sielewangi nomino, naelewanga ngeli.
Hata viwakilishi hujui.
Si uniulize ngeli tu ndio alafu nipe.
Ngeli nini? Ngeli nini hapo nisipasue simu?
Ngeli ni kitu ingine hapo.
Acha nikuokolee, mimi najua.
Inaka
Ngeli ni wadudu wanaotembea duniani.
Ati hiyo ndio maana ya ngeli.
eh.
We. Umesema unaitwa nani?
Charles.
What's the name of your class teacher?
Teacher James.
Teacher James ndiye anasimamia nyinyi kwa darasa yenu.
Eh.
Toka enda staff room. Enda staff room piga magoti hapo. Enda staff room piga magoti. Make sure you tuck in your shirt. We, hii simu nataka uipasue wewe mwenyewe. Sawa sawa. So simama huku. Simama huku.
God have mercy upon us.
Look at you. Shika.